Hodi. Hodi.
Nani?
Mimi hapa.
Ah. Shemeji.
Eh.
Haya. Habari za nyumbani?
Nzuri tu, za kwenu.
Salama.
Mnaendeleaje?
Mungu ni mwema kabisa. Haya vipi?
Ah, poa tu.
Karibu.
Asante.
Ah, ugeni wa kwetu.
Eh.
Leta nikusaidie begi. Maana du umekuja muda ambao ungechelewa kidogo tu ungenikosa.
Mm. Eh. Na nimemkuta Lecho.
Shemeji.
Eh.
Lecho bwana kiukweli. Ni story kidogo. Lakini kwa sasa Lecho hayupo.
Haya sawa. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kwangu nina matatizo. Sasa nikasema nije kwa shoga yangu hapa nipumzike pumzike kidogo. Sasa naye hayupo.
Ah, shemeji bwana. Wewe ondoa shaka kabisa. Kwa kuwa una matatizo mimi siwezi nikakufukuza.
Mm.
Wewe umetoka huko umefika huku kwa sababu ya kujistiri kutokana na matatizo yako. Sasa itakuwa sio jambo la heri. Wewe karibu tu. Karibu tu.
Sasa shemeji, ngoja kwanza. Lecho mimi ndo mwanamke mwenzangu. Sasa mimi nitaishije na wewe nyumba moja shemeji?
Uniamini shemeji?
Amna, sema sawa, nashukuru kwa kunipokea.
Eh. Haya. Karibu.
Asante.
Karibu shemeji. Ah, shemeji kijijini kunaonekana kuzuri. Karibu. Haya. Ah, shemeji.
Si. Sasa unataka uniambie kwamba kuchelewa kwako kazini ndio kumesababisha wewe kufukuzwa kazi au kuna mambo mengine hujaniambia unanificha? Hem, niambie, wewe ni rafiki yangu au usikute yule bosi anakutaka wewe mwenyewe ujue.
Ndugu yangu, kwenye masuala ya userious huo unachoweka matani. Mimi nachokuambia namaanisha. Eh? Na kilichonileta hapa zaidi ni kwamba mimi nilikuwa na shida na vitu hivi. Vitu viwili ndugu yangu.
Vitu gani?
Sawa. Sawa. Kitu cha kwanza nilikuwa naomba unipatie hifadhi hapa kwako walau siku 2 au siku 3. Eh? Na kitu cha pili unisaidie kutafuta kazi ndugu yangu. Sio tena sasa hivi napuyanga tu, sina mwelekeo wowote. Kwa hiyo siku 2 3 tutakuwa niko hapa kwako, muda najitafuta tafuta, wewe pia unafanyaje? Huwa nitafuta hata kikazi kazi huko mtaani cha kugusa gusa ndugu yangu.
Sikia sasa. Hapo kwenye kuhifadhi sawa, nakubali kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Lakini swala la kutafutia wewe kazi utakuwa unanipa wakati mgumu. Hapo utakuwa mzee umejichanganya kwa sababu kumbuka mimi nina kazi. Kwa hiyo siwezi nikaacha kazi zangu alafu nikutafutie wewe kazi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ninachokuomba baba, mimi nitakuhifadhi humu ndani, lakini onyo, ulisema siku mbili tatu. Siku mbili tatu ikawa miezi mitatu. Hiyo itakuwa ni changamoto. Maana mimi naishi kupitia maneno yako. Nukuu maneno. Unaishi siku mbili tatu. Sasa sikatokea tena miezi mitatu tukasumbuana humu ndani. Peter, mimi nakujua wewe sio mgeni kwangu.
Mpemba. Unajua nini Mpemba? Yaani ili kukuaminisha kwamba nakaa kwako siku 2 au siku 3, nimekuja na hichi kibegi. Hichi kibegi nabeba nguo za siku hizi. Humu unaweka shati na suruali moja. Hii huwezi kuweka nguo za mwaka mzima ndugu yangu. Kwa hapa ni kwamba nakaa siku 2 au 3 mimi napotea hapa. Na kitu kingine, kule kwa ndugu yangu Mzambia, mdogo wake kaja likizo pale. Kibaya zaidi mdogo wake ni wa kike. Sasa wewe jiulize, Mzambia mwenyewe chumba ni chake kama kukimbia kwa sababu hatuwezi kulala na mdogo wake mle ndani, yule ni wa kike. Sema nikaja kwako kuomba hifadhi ndugu yangu.
Ah, hiyo haliwezekani kweli. Unajua ni nyumba hata kama ni ghetto ikiingizwa maiti humo ndani.
Ni mochwari sasa hapa.
Endelea kujifikiza. Twende.
Pasha kwa kwetu.
Eh. Wewe jitoe fahamu hivyo hivyo.
Hichi ni kiatu.
Wewe nini bwana
Kwa ndugu yangu na roho nzuri sana.
Sister, vipi? Pole. Pole. Naweza nikakusaidia labda mzigo?
Nashukuru tu kaka.
Ah, si unaona mwenyewe unaumwa na mkono sister huo. Alafu nimezoea kuona unapita njia hii na gari yako ile. Vipi?
Ni kweli ndio. Nimeshindwa kudrive kwa sababu ya mkono.
Pole sana.
Asante.
Okay, naomba basi nikusaidie mzigo.
Asante tu kakaangu, nashukuru.
Ah, acha bwana sister. Mimi unaenda tu hapo sister. Naomba ni hapana, unisumbui.
Nisikusumbue.
Mimi naomba nikusaidie tu mzigo. Pole sana. Pole. Basi twende nikusaidie.
Dogo wangu. Aka njia kamkato kana majani makubwa. Hakuna miba kweli huko. Mbona kama nakanyaga majani? Kuna njia kweli?
Smart.
Eh?
Ha? Wewe.
Nani huyo?
Ah, Smart. Gozela hapa Mtumbadi.
Gozela.
Ah.
Rafiki yangu wa shule.
Smart. Na fimbo tena. Ah. Ah. Smart.
Rafiki yangu Gozela.
Huko huko Smart, Smart, Smart. Ah. Namba moja darasani kwenu.
Ah.
Smart.
Ni yeye.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Imekuwaje?
Ah. Kweli rafiki yangu ni story ndefu sana. Ila hii hali ambayo unaniona nayo sasa hivi, tuseme nimeizoea sasa. Maana nina muda nao kidogo hii hali, yani nimeshaizoea. Ndio hivyo rafiki yangu.
Ndugu yangu.
Ndio ni.
Kiukweli mimi nimekuja kwa dharura tu kuandama kwa sababu kuna dawa nimekuja kuzifuatilia.
Ndio.
Lakini Smart, yaani ndugu yangu, yani najisikia hadi sielewi nifanyeje. Ila sasa mimi mwenzako bado sijaajiriwa. Nilivyomaliza form 4 nimeenda advance, nimemaliza chuo, nimemaliza. Kwa sasa hivi najishughulisha tu na mambo ya kufundisha fundisha tu tuition ndugu yangu.
Sasa Mungu atakusaidia rafiki yangu.
Sawa. Lakini Smart, kwa kuwa mimi nimekuja ghafla, mimi nahitaji nikusaidie. Mimi nina mjomba wangu anaitwa Moja kwa Moja. Yule mjomba wangu amewasaidia watu wengi sana, na ninafikiri hata nikimuelezea swala lako hana uwezo wa hivyo sana, lakini najua atakusaidia na wewe. Hebu una labda unaweza kuniambia imekuwaje yani? Eh?
Rafiki yangu kusema kweli, kuna siku moja mimi nilikuwa nampeleka huyu mdogo wangu shule.
Wewe vipi?
Vipi ndugu yangu?
Kama wewe.
Sasa vipi?
Fresh kama kawa.
Kaka, karibu.
Sasa karibia kati nataka niingie ndani.
Sasa.
Ah, beseni wapi utakufue?
Yaani unajua nini?
Alafu Masangaruka mwanangu, punguza bange ndugu yangu. Huenda hayo mawenge yako ndio yalokufanya mpaka kazi ukakosa.
Hamna.
Ah, pisha mimi niingie.
Sikia sasa. Unajua nini ndugu yangu? Yaani ili tatizo yaani linamkumba mwanaume yoyote yule. Leo limenikuta mimi, inabidi unistiri. Kesho ikiwa zamu yako wewe, nitakustiri.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha hivi. Yaani nataka nikupatie 5,000. Kuna guest hapo mtaa wa pili hapo. Uende ukae pale guest. Ile guest sasa kwanza ni VIP ile guest. Ina choo ndani, ina TV, ina maji ya moto. Yaani kila kitu muda unakipata.
Masangaruka, hebu ingia kwenye pointi. Unamaanisha nini? Au unazungumzia kitu gani? Maana mpaka dakika hii sikuelewi. Hebu niambie, shida nini?
Yaani kwamba niko na shemeji yako, ndio maana akasema unistiri, niko na shemeji yako, wewe ndio kalale guest. Mimi si unajua tena.
Hivi Masangaruka, ninachokisikia ni kweli au unaota? Siku mbili tatu ushaingiza mwanamke ndani. Tayari ushageuza hii ni guest. Hivi una akili kweli wewe?
Hamna.
Mimi nakwambia ili namkuta mwanaume yeyote ndugu yangu.
Mwanaume wote vipi? Geto langu nimekuhifadhi siku mbili tatu, tayari ushaingiza mwanamke. Hivi mwanangu wewe unachukuliaje? Usinyamazishe bwana, unachanganya.
Nawe kuwa na akawe mwanaume.
Ah, toa huyo mara yako humo ndani. Mtoe huyo mara yako humo ndani. Ehe, ngoja.
Malaya? Unamaanisha nini malaya?
Sio wewe tu, nyie wote wawili ni malaya.
Ndio hivyo rafiki yangu.
Mimi nahitaji wewe nikusaidie.
Sema kweli?
Ndio.
Ah!
Usijali, usijali, usijali Smart, usijali.
Rafiki yangu.
Usijali.
Lakini sasa rafiki yangu, wewe umepotea hapo mjini, mimi nipo kijijini, itakuwaje?
Smart. Mimi nitajua jinsi gani nitakusaidia wewe. Na licha ya hivyo
Ndio ni.
hospitali lakini si ulienda.
Ah! Rafiki yangu mimi kweli hospitali mimi hapa sijaenda. Kwa sababu hali ya maisha yangu najua rafiki yangu unaifahamu. Yaani toka tunaanza kukua mpaka nimekuwa mkubwa, hela kule yenyewe imekuwa ni changamoto. Je, na hii hali nilokuwa nayo nitapata wapi hela kwenda mimi hospitali?
Mjomba wangu nitaenda kumuelezea kuhusiana na wewe. Mjomba wangu anaitwa Moja kwa Moja, unamjua yule mjomba wangu Moja kwa Moja, si unampata?
Mimi moja kwa moja sijawahi kumuona hata siku moja. Ila sasa hilo jina mimi kwangu ni maarufu kwa sababu kuna vijana wengi bodaboda wanapewa bodaboda wanasema moja kwa moja, moja kwa moja.
Sasa yule ndo mjomba wangu. Yule ndiyo mjomba wangu.
Huyo moja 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 umesema nani?
Moja kwa Moja mjomba wangu.
Moja kwa moja ni mjomba wako.
Sasa nisikilize bwana Smart. Mimi nitaenda kuzungumza naye, nitamwambia jinsi wewe tatizo lako. Mimi ninajua yule atakusaidia kwa sababu mjomba wangu amewasaidia watu wengi.
Kuacha we.
Kuna yule mpumbavu, eti mpumbavu. Kuna yule jamaa mmoja anaitwa Kili yule, alikuwa anavutavuta mabangi, anakula unga. Yule kapona, ameacha kabisa.
Kwa sasa hivi kapona.
Na nina uhakika atakusaidia hata wewe.
Ah, wewe moja kwa moja mimi namsikiaga tu ni moja kwa moja, moja kwa moja. Hata kuna bodaboda vijana wanapiga moja kwa moja moja.
Ndio.
Nikajua ni jina tu la mtaani, kumbe ni mtu.
Ni mjomba wangu sasa yule. Sasa ndugu yangu, mimi kwa sababu nimekuja tu huku haraka haraka. Wewe nenda mpeleke kaka nyumbani.
Sasa subiri Gozela. Ina maana kwamba watakaomuamini kwamba kweli huyo moja kwa moja anaweza kanikubalia kunisaidia Gozela, kweli unaamini hicho kitu?
Trust me. Okay? Unasikia? Mpeleke kaka nyumbani akajiandae. Unasikia? Mimi nazungukia hizo dawa ambazo zimenifanya nimekuja huku kijijini. Sawa? Kwa hiyo jioni nitakupitia.
Au twende wote?
Jioni nitakupitia. Nenda kajiandae, mpeleke kaka kajiandae, sawa?
Kaka.
Sawa. Mimi wacha niwahi hivi sasa.
Haya rafiki yangu.
Ili nikupitie, usijali ndugu yangu.
Haya rafiki yangu.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Sawa?
Haya mkono wangu wa.
Huu hapa nimeuona.
Mdogo wangu twende.
Kaka, unataka kuondoka unaniacha na nani mimi hapa?
Eh? Mdogo wangu, huyu Gozela rafiki yangu ambaye nimekuwa naye kuanzia darasa la kwanza mpaka mwenzangu yupo chuo. Si mtoto wa mzee Musa hapo juu na kwamba naye humjui kweli? Kuwa na amani mdogo wangu bana.
Kama ukitaka kwenda uwani nani atakupeleka?
Ah. Hapo kweli ni changamoto ila sina budi, inabidi niende tu hivyo hivyo pia nitavumilia mimi, nitavumilia mpaka nipone kama Mungu akisaidia. Cha kufanya mdogo wangu,
Mimi hapa.
wewe niombee tu dua. Niombee dua kakako nipone ili mambo mengine yaendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo mimi naona tu wewe twende tu nyumbani ukaniandalia au sijui vinguo vyangu vile viwili vitatu. Mimi Gozela akinipitia twende mjini. Hii njia mdogo wangu, hii njia ya mkato, mbona sasa hivi kama sio njia ya mkato, mbona kama tunakatwa